The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na sexy lady Lulu Diva right here kwenye The Playlist. Lulu, ni aje?
Shwari.
Kizazi sana.
Ne sana.
Feels good to see you, by the way.
Vona.
Thank you.
Karibu sana. So first of all, kabla hujaanza kusikiliza ngoma yako mpya, tupige kwanza story mbili tatu ya.
Yeah.
Mapema mwaka huu kama miezi miwili kama mwezi mmoja nyuma hivi, ulienda wilaya ya Temeke, maeneo fulani hivi ya Mbagala na nini, ulikuwa unaenda kutoa misaada kule na ulikuwa unaenda vyakula na vitu vya namna hiyo, lakini pia ulienda step mbele zaidi mpaka wewe pia ukawa unaenda unagawa.
Yeah. Mm-hmm.
Yani sio tu kwamba wewe umeenda umetoa msaada afu ukajiachia, haukutaka kuleta ustar pale, na wewe pia ukawa ni mmoja kama ya watu ambao pia unaenda unahudumia na vitu vya namna hiyo, ukawalipia watu nauli and stuff like that.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Yes. Yeah.
Nini kilikusukuma mpaka ukafanya vile?
Actually kwanza kabisa mi ni mtu ambaye napenda sana jamii yangu. Kwa watu ambao ni wachache ambao wananifahamu kwa undani ndio wanaweza kumuelewa Lulu Diva ni nani. Lakini wengi wanamsoma Lulu Diva kwa kumuona tu kwenye mitandao, kwa kumuona hivyo. Lakini mi ni mtu ambaye napenda sana kujihusisha sana na jamii yangu, na ni mtu ambaye napenda sana kurudisha fadhila. Wale ni mashabiki zangu ambao wananishabikia kila siku. Wanakuja wanalipa pesa zao kiingilio, naenda na perform, umeelewa? Lakini hata siku moja sijawahi kusema kwamba ni join nao, na wao wakajifeel kwamba sisi tunaweka nguvu ya kumsupport huyu na yeye anaweka nguvu vipi. Katika sehemu ambazo niliweza kufanya research ni kuja kugundua kwamba Mbagala na Temeke na mashabiki wengi sana kwa hapa Dar es Salaam. Kwa nikaona sio mbaya niende nikakutane nao, nile nao chakula cha mchana, lakini pia niende kwenye yale madaladala kwa sababu ni muda ambao wametoka kazini. Sometimes kuna changamoto nyingi wanakutana nazo. Kwa kidogo nilichokuwa nacho basi ni share nao. Sina kile kikubwa, lakini niliona kwa kile kidogo ambacho nimekipata niwakumbuke. Ina maana kwamba hata siku nikija kupata kikubwa nitawakumbuka zaidi.
Okay.
Yes, na ndo ilikuwa lengo langu zaidi.
Nice.
Na sometimes sio lazima eti ukiwa nacho au ni wakati wako wa furaha ushare tu na marafiki zako, muitane hoteli kubwa za kibabe, muenjoy. Wale pia wanahitaji na wao pia ukae nao karibu, unapata mawazo tofauti. Na kama mama ntilie sijui kuuza vitu vile, mimi nimepitia hayo maisha, nishie kufanya kazi kwenye ma restaurant, nishie kufanya kazi na kuuza vitu, nachukua perfumes na kuja naziuza. Kwa yale maisha nilivyojikuta pale hadi nilikuwa na machozi yananitoka, kwa sababu nakumbuka nasema, oh Mungu wangu, Mungu ni mkubwa sana. Ukijitahidi na ukimwamini yeye, basi hakuna ambacho kinashindikana.
Oh yeah, kizazi sana.
Yes.
Ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pia kufanyika.
Yeah, so kinaendelea yani kwa sasa hivi labda kwa sababu nimekuwa niko sana karibu na watu na nafuatiliwa sana ndo wanaona, lakini since way back napenda kukutana na watoto yatima, napenda kukutana na watu wasiojiweza, walemavu, ndio maisha yangu ambao kwa sababu wale naamini ndio watu wangu ambao wananipenda kweli katika mioyo yao.
Oh yeah.
Yeah.
Gari yako ile Jeep ya kizazi sana umeipeleka kuifanyia kama marekebisho fulani hivi, kuiboresha, like kwenda kuipimp.
Yeah.
Mwanzo ilikuwa black, this time inaenda na rangi kama ya pink hivi and stuff like that. Yes, najua pia the color and stuff like that. Na wewe kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaamua kwenda kuipimp gari yako? Na of course kwenda kuipimp kwa hao jamaa ambao unafanya nao kazi, najua sio mkwanja mdogo. Kama how much hivi imekucost?
Siwezi kuongelea kwa sababu biashara bado haijakamilika. Mimi na TTR, lakini amenipimpia kwa I think ni reasonable price kutokana na the way bei zilivyokuwa na aliponifanyia ni bei rahisi amenifanyia. Lakini pia niliamua kuipimp kwa sababu nimekaa nayo almost 3 years. Ile gari inafahamika everywhere. Yani kiasi cha kwamba hata siku tu na mishe zangu ambazo sihitaji raia wajue, mabaharia hao haya tukuona saa no like ngoja nibadilishe. Lakini pia imetumika sana, nimeshaitumia sana, kwa hiyo unakuta sometimes unachoka na bado naipenda, kwa hiyo unaona bora niitengeneze. Ni mtu ambaye mimi napenda kutengeneza tengeneza vitu vyangu, by the way.
Oh yeah.
Yes.
Ingawa mabaharia sio neno zuri sana. But sawa, kizazi. Kwa nini umeamua kuweka rangi ya pink?
It's my favorite color. Ni rangi ambayo naipenda, lakini pia ni ya kike.
Oh yeah.
As mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo nimeweka rangi ile ambayo naona kabisa sitoichoka. Unajua ukiweka rangi kwa sababu umeona amevaa Lilommy imempendeza, unaweza ikaja kukuchosha mapema. Lakini kama ni rangi ambayo since way back naipenda, naifikiria, naona nikivaa nguo zake ninapendeza. Kwa hiyo naona saizi nitakuwa naenda mwendo wa kumechisha na gari tu. Hata kama mtaniita ni mshamba, it's okay, lakini I think ile naona inaendana na mimi kidogo, yeah.
Penki penki ya. Ah, okay. Kulikuwa kuna story nyingi sana hapa katikati. Unacheka, usicheke. Kulikuwa kuna story nyingi sana hapa katikati ambapo kulikuwa kuna clip ya video ambayo ilisambaa sana mitandaoni.
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye party ya Romy Jons.
Yeah.
Kuna clip ambayo ilikuwa inaonekana huko Lulu Diva pamoja na Diamond Platnumz, na maneno yakawa mengi sana mitandaoni kwamba mna date na nini.
Yeah.
Lakini stories zilizokuwepo sana zilikuwa zinasema kwamba ile ni clip ambayo Lulu Diva alikuwa ameplan, yani itengenezwe, kwa sababu inaonekana pia kwenye ile clip ni kama Lulu Diva alikuwa attention kwa ajili ya yeah, kwa ajili ya ile clip, yani kwa ajili ya kuweza kujipush na nini.
Clip.
So hizo ndo story ambazo zilikuwepo sana mtaani. So ni kweli kwamba clip zilikuwa hivyo, na by the way baadaye Diamond ilionekana ameingia mtandaoni amepanic sana na kuongea kuhusiana na ile issue. So far kwanza ilikuwaje? Ile issue ni kweli ilikuwa planned kwa ajili ya kupush, though sio mbaya.
Okay. Okay. Unajua kwamba katika vitu ambavyo mimi siwezi ni kupanga kitu cha uongo. Yaani kitu hakipo alafu nikipange. I think it just happened, ilitokea na zimeongeleka story nyingi sana hapa katikati, sijui nimefanya vurugu, sijui nimefanya. Yaani ni vitu ambavyo hata mwenyewe nikikaa nikivifikiria naona mbona hivi ni vya uongo, lakini then najiuliza kwamba usiponiongelea wataongelea nini? Unaelewa? So ni haki yao wao kuongea, lakini pia si vizuri kuongea kitu kwa mtu ambacho hukifahamu. Mimi na nilialikwa pale, lakini na wale watu wote ambao walikuwepo pale ni watu ambao najuana nao way back, ni washikaji zangu ambao sio shughuli ya kwanza mimi kualikwa katika ile shughuli. Nilikuwepo pale, tuli have fun na tulisimama hivi kwa pamoja, labda kwa sababu hawajai kuona sisi kwamba ni wakaribu mimi na Nasibu, that's why wakaanza kuongea hivyo. Na hata sijajua imetokea wapi, just happened tu, nimeona tu, nimeamka asubuhi everywhere, hadi mahusiano yangu na mimi yakawa yanaleta shida kidogo, unaelewa? Yani haikuwa sawa, lakini then kwa sababu kitu kama hakina ukweli na watu wameamua kuongea ni hivyo. Na hata yeye alivyokuwa ameenda kucomment pale, I think ni sawa, kwa sababu hakuna ukweli wowote. Lazima yeye apanic, ajisikie vibaya. Hata mimi mwenyewe sio mtu ambaye napenda kujibizana tu kwenye mitandao, siwezi kuongea, ndio maana niliamua kukaa kimya, lakini nothing else.
Oh yeah. So Lulu, nimeona this time unaigiza kama Rebecca kwenye tamthilia ya Kapuni ndani ya
Yes. Ya Rebecca.
Na Rebecca.
DSTV.
Yes.
Rebecca, yes.
Yes.
Ambapo kitu hiki alikiongea Zamaradi Mketema alipokuja hapa kwenye The Playlist, na of course Zamaradi anakufuatilia na anakukubali sana na anaamini yeye kwamba pesa zako nyingi zipo katika upande wa kuigiza.
Yeah. Yeah.
Though hajakudisappoint kwenye sehemu yako ya muziki. Ulikuja kuigiza hii baada ya ile maneno ya Zamaradi au nini ambacho kilitokea mpaka ukaja katika upande tena mwingine?
Of course maneno ya Zamaradi yalinipa nguvu ya kusema kwamba niendelee kuweka nguvu kwenye hiko kitu, kwa sababu ni mtu ambaye kila nikikutana naye lazima aongelee swala langu la kuigiza. Yaani Dazama hamna siku ambayo nakutana naye akaniambia tu kwamba wewe kwa nini hutaki kufanya hizi? I think kuna kipaji kwenye hichi, unaelewa? Kwa hiyo nilipokutana naye ilikuwa tayari alivyokuwa ameongea vile ilikuwa tayari nimeshaanza kufanya Rebecca series, lakini pia nyuma ilikuwa tayari nimeshaanza kufanya zile, nadhani ndo alikoniona nilifanya Nikabu, ndo nani yangu ya kwanza kufanya na ikaonekana na ikaonyesha ni mtu wa tofauti zaidi, kwa sababu karakta yangu ukiniona ni msichana tu ambaye niko smart, niko mpole, mtu anaweza kafikiria kwamba Lulu haongei sana, lakini kwenye Nikabu nilionyesha kuongea sana. Kwenye Rebecca anaonekana ni mwanamke ambaye sometimes na roho mbaya, sometimes mcharuko, sometimes yani haeleweki, umeelewa? So ile kucheza ile character na kati si wewe ulivyozoeleka ni kitu ambacho ni yani ni inabidi uwe na kipaji. Kwa hiyo yeye akaniambia kwamba naona kipaji ndani yako. Nadhani alinipa serious zaidi na kuweza kuwa nakubali, kwa sababu nilikuwa nakataaga mtu sometimes akiniambia ana movie yake naona kama nitatumia muda mwingi sana huko, lakini sasa hivi nafanya. Ila pia maneno yake yalinipa nguvu na moyo. Sometimes tunahitaji maneno kama hayo, tunahitaji watu ambao wanaweza kutuambia kwamba you can do it. Unaelewa? Sometimes unaweza ukafeel kwamba mbona nafanya alafu sioni mtu hata akiniambia kwamba hivi. Saa nyingine unafanya kitu kizuri lakini watu hawaku appreciate. So ukipata mtu ambaye na yeye yuko katika hiko kitu na anaona kabisa kwamba unachokifanya ni kizuri, ni kitu kizuri sana na ninafurahi sana na nilipenda sana. Yeah, for real.
Oh yeah. Si ni ipi ambayo huwezi kucheza?
Mimi si ni zote nacheza.
Zote.
Yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa.
Okay. Inasemekana kwamba Lulu Diva sasa hivi unalipa sana baadhi ya pages za udaku kwa ajili ya kukupromote. Na watu wanaenda mbali sana pia wanasema unapita sana kwenye njia za NANDY. Kwa sababu walimuona NANDY kwenye tamthilia, nadhani ni Huba. Baadaye tena wakamuona Lulu Diva pia kaingia kwenye issue za tamthilia. Baadaye tena wakamuona NANDY yuko na NANDY Festival. Baadaye pia tukaona Lulu Diva ameanza kuandaa show zake 300 Experience na nini. Though kuna show ya Iringa ambayo ilikuwa cancelled na hakutokea sababu zozote. So hiyo watu wanapigia mstari kwamba huenda Lulu Diva anapita kwenye zile zile lines za NANDY na ni watu ambao hatuoni sana wakiwa pamoja.
Yeah.
So hiyo ni kweli kwamba Lulu Diva anapita kwenye hizo nyayo za NANDY. Na kweli ni kwamba ni mchongo sasa hivi kuwalipa pages za udaku inalipa.
Hapana. Ngoja kwanza niongelee ya kwanza kuhusiana na series. Mimi nilianza kufanya series mapema wakati Uba ndo inaanza. Kipindi hicho niko mimi, alikuwepo Lerami Girls. Na, yani ndio inaanza kabisa Uba. Yani kwa mtu yote ambaye amefuatilia Huba anaelewa ninachomaanisha. Yani hata kabla watu ambao, hata kabla sijaanza kufanya Rebecca, hata kabla sijaanza kuimba. Labda nikisema hivyo ndio unaweza kunielewa. Nilianza kuwepo kwenye Huba kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2016, 15, 15 I think mwishoni nilikuwepo kwenye Huba, na ndio Huba inaanza, budget zile zinatolewa. Alikuwepo anatusimamia madam mmoja anaitwa Madam Fatma, anakaa Nairobi, Kenya. Mimi nilifanya Huba. So nilivyofanya Huba, makubaliano yetu na contract ilivyoenda, ilivyoisha, na mimi nikaendelea na shughuli zangu. So Rebecca alivyokuja, wao walikuja na mkataba mwingine kwa sababu waliniona katika hizo kazi. Ndio maana wakaja kuniambia kwamba kuna 1 2 3, na nilivyoona mkwanja uko mezani na kitu ambacho nakiweza kukifanya, nikamwambia okay, tukaingia contract nikaanza kufanya.
Okay.
Kuhusiana na issue za tour zangu, hata mwaka jana nilifanya the introduction tour kama unakumbuka. The introduction tour nilifanya mikoa ya Tanzania kama 6 au 8. Nilienda Iringa, nilienda Mbeya, nilienda Tanga, nilienda Zanzibar, nilienda sehemu tofauti tofauti. Mwaka huu nilichelewa kuianza. Na nilivyochelewa kuianza kwa sababu tayari nimeshakuwa na nyimbo nyingi, nimeshakuwa na vitu vingi, unaelewa. Kwa hiyo hata kama kitu nakifanya lazima ukitengenezee ukubwa na thamani na ionyeshe kabisa umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye 300 experience nitaka kuendeleza na kuipeleka Iringa, Tanga, nadhani nilipanga na mkoa, nimesahau, nadhani nilipanga na mkoa kutoka Tanga maybe Arusha.
Yes.
Panga Arusha, lakini sikuweza kuendelea kwa sababu na kuna baadhi ya shows nilitakiwa kwenda kuperform tarehe the same na show ya Iringa, lakini nilishindwa kwenda kuperform kwa sababu nilikuwa na show yangu ya Iringa. Lakini show yangu ya Iringa pia nilishindwa kuifanya kwa sababu the date ambayo nilikuwa natakiwa kuwepo kwenye show ya 300 Experience ndio siku ambayo mamangu alikuwa anafanyia operation. So ilibidi ni concentrate na afya ya mamangu, na baada ya hapo hali yake haikuwa nzuri. So ikabidi ni cancel na show yenyewe ya nini ya Iringa. Na baada ya hapo show zingine ambazo zilikuwa zinaendelea nikawa niko busy, niko tight, na nikaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanisubiri sana vya kifamilia, nikashindwa kuendelea.
Oh yeah.
Lakini si kwamba tunafanya au kwa sababu ya mtu anafanya au kwa sababu nimemuona fulani anafanya. No, hivi vitu vipo kwenye game na mtu yoyote ana nafasi ya kuvifanya. Unaambiwa keki ya taifa ni kubwa sana na kila mtu ana kipande chake. Kwa hiyo ninachokifanya ni katika upande wangu mimi.
Oh yeah, nice.
Haijalishi itafanana na nani au nani atafanana na mimi.
Oh.
Ninachoamini ni kwamba ninafanya katika kile ambacho ninakiweza kukifanya. Nisichoweza kukifanya basi naacha. Yes.
Ni kweli sasa hivi unawalipa pia pages za udaku kwa ajili ya kupromote? Na je, ni kitu ambacho kinalipa pia?
Hapana. I don't think kama kuwalipa inaweza ikatosha. Unawalipa shilingi ngapi? Oh my God, jamani, dunia ina mambo. Sidhani kama ningekuwa nawalipa watu ingekuwa inatosha. Mimi na teams, wale team Lulu, unakuta tu wana group ambalo hata mimi mwenyewe sipo.
Mfano mzuri ni hao warembo ambao niko nao many times, na labda sasa hivi watu wanaona kwenye interview zangu whatever. Ni watu tu ambao wameibuka tu wenyewe wananipenda mimi kama mimi, na mimi kwa sababu sina kile kikubwa cha kuwapa, lakini naona kwamba na wanahitaji kuwa kama mimi whatever, lakini nawaambia okay, kwamba labda mkiwa karibu na mimi kuna vitu mnaweza mkajifunza, kuna nafasi mnaweza mkapata, ila kwa kusema kuwapa pesa au kuwapa nini, mimi mwenyewe bado napambana.
Oh, yeah.
Alafu mimi mpare bahili vibaya mno, yani kumpa mtu tu pesa hivi from nowhere siwezi. Lakini kuna ile labda kama nikikutana na shabiki yangu nikijua kwamba huyu kweli ana shida na anaomba kitu fulani na nina uwezo nacho, basi natoa. Lakini sio kusema eti kwamba nilipe, utalipa wangapi? Wakati social media ina watu almost sijui watu wangapi, watu ni wengi sana.
Oh, yeah.
Huwezi
So ni kweli kwamba sasa hivi kuna hiyo sintofahamu kati yako wewe na NANDY, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wanauliza hivyo, wanaulizwa NANDY, anaulizwa LULU DIVA. Ni kweli kuna sintofahamu ambapo iko kati yenu kutokana na issue labda ambazo zilikuwepo za kusemekana Lulu anatoka na Billnass kwa sababu Billnass anaonekana yuko na NANDY na nini. So kuna hiyo kitu ipo kati yenu.
No, sidhani. Ni watu tu wanajaribu kutengeneza hivyo. Alafu wasanii wenyewe sisi wa kike ni wachache. So watu wasijaribu kutuwekea matabaka tukashindwa kuwa karibu na kutengeneza muziki wetu tukaufanya ukazidi kukua.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Umeelewa? Unaambiwa kukiwa na wasanii wa kike, yani kukiwa na wasanii wa kike, huyu atasema hiki, huyu atasema hiki, huyu atasema hiki, atasema hiki, kwa sababu kila mmoja anataka kuonekana ni mzuri kwa huyo. Labda mtu anataka kuonekana mzuri kwangu, mwingine anataka kuonekana mzuri kwa NANDY, hivyo. Lakini mkiwa wote mna akili na mnajua mnachokifanya, hamna ambaye atajali. Kwa mimi ninaamini kwamba sina tatizo lolote na issue sijui za Billnass, sijui za nini, nadhani sijawahi.
Oh, yeah.
Na hata yeye mwenyewe naona anakanusha kwamba yeye na Billnass. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kuwa na tatizo lolote kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo anaongeleka kama unavyosema sintofahamu, na mimi pia sintofahamu.
Okay. Okay. Kama miezi miwili hivi nyuma kulikuwa kuna status nyingi sana kwenye posti za LULU DIVA za kulia kuumizwa na mapenzi.
Yeah.
Lakini pia miezi hiyo miwili katika nyuma kwa kuna tour fulani hivi ya kibabe Dubai, bata fulani hivi kubwa sana. So design kama zile status zikapungua za kulialia, na ikasemekana kwamba LULU DIVA kwa upande wa wanawake at least tumepata mtu wa kutuwakilisha nchi za nje, Kenya 254.
Hapana, wapo jamani, hapana.
So ikasemekana mheshimiwa ndo mtu ambaye aliplay part kubwa pia kwenye ile bata ambalo lililiwa Dubai, na watu waka connect dot kwamba huenda mwakilishi wetu yuko vizuri upande wa Kenya na ametuwakilisha vizuri. So ni kweli kwamba kuna hayo mahusiano na ndo mtu ambaye alisababisha pia tuanze kuona zile status za kulialia zimepungua kidogo kwenye posti za LULU DIVA.
Da, Muhesh. Muhesh.
Mbona muheshi?
Wakenya unajua wana tabia kusemaga muhesh, ndio mheshimiwa wanakatiza. Mheshimiwa Jagwa mimi namchukulia ni kama bro wangu, kakaangu, lakini pia ni mtu ambaye anakubali sana mziki wangu. Lakini pia ni mtu anayenikubali mimi kama mimi. Niliona kwenye kipindi chake kwenye moja ya station alivyokuja hapa akaulizwa katika watoto wa kike ambao wanawakubali, akamention. Kwa hiyo nikaweka tick kabisa kwamba kile ninachofikiria ni kweli. Ni mtu ambaye anakubali kazi zangu, anakubali jitihada zangu. Nimejuana naye like 4 years back, nimejuana naye. Na tumekuwa ni watu wa karibu, tunasalimiana, kija huku ni vitu kama hivyo. Hakuna chochote kile. Lakini kilicholeta hiyo watu kunini nini hawajai kuonaga in public kwamba kuna picha yetu. Ile picha tulipigaga tu bahati mbaya, nilienda kumuona. Tena alikuwa na kipindi kile na matatizo, alikamatwa akawekwa ndani, na mimi nilikuwa na media tour ya Kenya. So nilivyoenda kumuona nikapiga picha. Kupiga picha so bahati mbaya nilidhamiria kupiga naye picha.
Bahati mbaya.
Of course nilimpiga naye picha kwa nguo ambazo nilikuwa nimevaa na yeye alikuwa amevaa kama zilikuwa zinaendana. Nikamwambia, tumevaa, sawa, tukapiga picha. So nipiga picha nikachukulia ni kawaida, nikaiweka kwenye status yangu. Sawa? Niweka kwenye status yangu, lakini baadaye sijui kitu gani kikatokea nikafuta. Nilivyoifuta ile picha, sasa kwa mtu mwenye unajua watu ndo wanafuatilia. Kaona kwa nini kafuta picha, alikuwa kasha imagine. Kawapa watu huko, mimi niko kule naona tu vitu viko. Afu ile picha ni ya siku nyingi sasa nilivyokuwa nimeiweka, kwa sababu alikuwa ndo ametoka afu mimi nimesafiri. Kwa hiyo kama vile kumpa tu kwamba hongera bwana umetoka whatever hivi na hivi. Watu wakaichukua wakaanza kuongea vitu vingine. Kwa hiyo nadhani kama tuna mahusiano basi ni vitu ambavyo vitaonekana, lakini kwa sababu hatuna mahusiano sidhani kama kuna chochote kinaweza kikaonekana kwamba mimi naitwa mahusiano.
Okay.
LULU DIVA, Julai 7 ulishare picha ya Mama Diamond, Mama Dangote, na ulikuwa unamtakia birthday, alafu ukaandika kwamba nakutakia maisha marefu inshallah, Ukaweka na vilove fulani, ukasema kwanza live long Mama Dangote, alafu yeye akaja akacomment na vikopa kopa fulani hivi. Hapa tena again kulikuwa kuna maswali mengi sana, ukaribu huu na Mama Dangote ulianza mbona kama ghafla hivi kumtakia birthday na yeye anakuja na comments na nini, na ndio maana watu pia wakawa bado wanapigia mstari, huenda kuna kitu ambacho kipo wewe na Diamond.
Yeah, I think Mama Dangote ni mama anayependa watu sana. Nakutana naye mara nyingi, and before hapo hata kipindi nafanya ile ona nakutana nao na kina Esma, na pia kwa sababu Esma najuana naye ni mshikaji. Haikuwa na nani yoyote kwa sababu ni mtu ambaye najuana naye na ni birthday yake, na hata kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na wao pia mara nyingi wamekuwa na watu ambao wananipa mialiko. Nikamuish, kumuish tu mtu sikuona kama ni that big deal. Sema sijui kwa nini imekuwa na mkanganyiko wa vitu vingi, lakini hakuna.
Oh yeah.
Yeah.
Siku hizi pia unatembea na bodyguard na nini.
Yeah.
Kuna msaada gani unapata kutoka kwa bodyguard?
Msaada wa nini? Msaada.
Msaada, yani kwa nini umeamua kuwa na bodyguard?
Kwanza kabisa kipindi niliibiwa gari yangu, ilipasuliwa kioo cha nyuma na ikaibiwa laptop ya Msigwa. Msigwa aliibiwa laptop yake, ikaibiwa pochi, niliibiwa vitu fulani tu hivi ambavyo vilinitia hasara, roho ikaniuma sana. Na kitu kingine nikaona kwamba unajua kama ikionekana kwamba Lulu na mimi ndo naendesha mwenyewe, sina dereva, sina mtu yoyote ambaye yuko pembeni, natembea mara nyingi natembea peke yangu, studios natoka usiku, umeelewa? So ni rahisi mtu kukufanyia kitu chochote kwa sababu anaweza kukuataka. Kwa hiyo nadhani pia ndio maana nikaona bora nitafute mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi na akawa ananisaidia baadhi ya vitu kama hivyo. Kutokana pia mimi mwenyewe pia ni msanii pia katika macho ya ukienda kwa watu kila mtu ana uchukuliaji wa kitu. Kuna sehemu ukienda mtu hana hata time nayo, lakini kuna sehemu ukienda yule Lulu pale mfukoni hawezi kukosa hata shilingi 10,000. Yule Lulu pale pale alipo lazima atakuwa kashika simu. Kwa hiyo nitampora. Lakini nikiwa na mtu kama huyu at least kidogo
Bajeti yake kama shilingi ngapi hivi kwa mwezi?
asiwezi kuongelea mshahara mtu. Yes. Yeah.
Unajijaza sawa. So kabla ya kwenda kuisikiliza ngoma right about now, ni maswali ya yes no, ndio au hapana.
Yeah.
Then nakuja kuintroduce the record, yeah.
Yeah.
Ni kweli una date na Diamond?
No.
Ni kweli umedate na Diamond?
No.
Ni kweli unatamani kudate na Diamond?
No.
Ni kweli una date na Jaguar?
No.
Una date na Jaguar?
No.
Unamfollow NANDY Instagram?
Yes.
Oh yeah. But najua unfollow NANDY Instagram.
Mm?
Introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Nyimbo yangu inaitwa Chekecha, amefanya Kimambo on the beat. Ni ngoma fulani ya mapenzi, na kwamba unamsifia mpenzi wako, unawaelezea watu what you get. Ana vile anavyo nini, anavyonyumbulika, anavyochekecha, vitu kama hivyo. Nakukaribisha uende ukaisikilize hapa kupitia the playlist, lakini pia inapatikana kwenye all platform, ukidownload unaipata kwenye YouTube pia inapatikana. By the way, YouTube yangu inasumbua, like toka nimetoa nyimbo yangu YouTube imekuwa inazingua. Kwa hiyo lakini na imani kabisa MX anaifanyia kazi. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Slash. Yeah. Drop it guys, we're signing out. Na sign out na Lulu Diva. Nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Shout out kwa Allen Donald the producer, Nick Mills and everybody.
The playlist.